Bana, Diamond Platnumz ndo huyu hapa sasa, moja kwa moja ameshawasili hapa katika tukio zima leo la listening party ya EP ya FOA, au sio bana? Msongamano ni mkubwa kabisa. Huyu hapa Diamond Platnumz. Huyu hapo Diamond, huyo hapo, ulinzi mkubwa sana. Bana, tunasonga kibishi hivyo hivyo. Kibishi sana. Moja kwa moja huyu hapo Diamond, huyo hapo. Msafara ni mzito sana kama jinsi ambavyo unaona kundi la watu ni kubwa sana na ulinzi pia madhubuti kabisa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuleta kila ambacho kinaendelea ku happen hapa maeneo ya Slipway au Sobana. Kila kitu kiko under control. Niko na Hilali hapa, Sharpshooter ambaye ameshika kamera, lakini pia mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Endelea kuchill nasi hapa maeneo ya Slipway, uendelee kufahamu na kuupdateika kwa yote ambayo yanaendelea kufuata, kwa sababu Diamond ameshafika hapa, isiwe kiasi. Ngoja tuangalie kitu ambacho kinafuata sasa hivi baada ya kuwasili kwake. Anasalimia kwanza kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wako invited usiku wa leo. Huyo hapo ni Calypso mzee wa samaki samaki, au sio bana? Huyo ni Calypso mzee wa samaki samaki. Huyo hapo ni Calypso. Hao ni mandugu na marafiki wengine ambao wamefika kumsupport kwa ajili ya listening party yake usiku wa leo, au sio bana?
Simama hapo, yani wae unatega watu.
Hapo kama unavyomwona Diamond yuko hapo, AY yuko pale, lakini huyo ni Romy Jons, official DJ wa Diamond Platnumz ambaye amevalia cap nyeupe juu, lakini pia vile vile ana t-shirt ambayo imeandikwa FOA. Bado salamu zinaendelea kwa ndugu na majamaa na marafiki, yuko pale Ali Lemtura, lakini pia vile vile hawapo ndugu na jamaa marafiki tofauti tofauti. Anaendelea kusalimia. Uungwana ni muhimu bwana. Jamaa leo ameamua kudress shati jeusi ambalo lina maandishi ama michoro ya njano, au sio bana? Bwana. Alafu juu amevalia kofia fulani hivi ambalo mimi na wewe bwana hatujui hii kofia imenunuliwa duka gani. Aidha itakuwa imeagizwa kutoka nje. Wewe unafahamu vitu vya Diamond sio kimchezo mchezo, au sio bana? Bado anaendelea kusalimiana na ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika kumsupport usiku wa leo katika tukio zima la listening party ya FOA. Anatoka sasa. Anatoka sasa. Anashuka chini. Nahisi atakuwa anaelekea eneo special ambalo limeandaliwa usiku wa leo kwa ajili ya kuchill yeye. Anasalimiana Shilole hapo, Shishi Baby pamoja na mume wake, au sio bana? Huyo ni mume wake Shilole na Shilole mwenyewe ambaye jana tu ametoka kutambulisha ngoma yake Shilole na yeye, au sio bana? Mambo ni moto, mambo ni fire ndugu yangu, ndani ya viwanja vya Slipway hapa. Ufukwe tunauona kwa mbali hivi. Na hii ni meza ambayo amekaa mama yake Bi Sandra yuko hapa, anasalimiana na mama yake sasa, lakini pia dada yake Esma Platnumz pia yuko pale pembeni, lakini pia Uncle Shamte yuko kwenye meza hii hapa, anachukua baraka kutoka kwa mzazi.
Jamani, makofi kwa Slipway Band. Ndio walikuwa wanawapa burudani hapa.
Aha.
But anyway, thank you very much for coming to the Terrace Lounge kwa ajili ya FOA.
Hizo ni baraka kutoka kwa mzazi. Mama bwana ndo kila kitu.
First of all, EP launch by the one and only Diamond Platnumz.
Anafika kwenye meza pia ambayo hii meza amekaa Aristote yuko hapa, lakini pia kuna producer Liza yuko hapa, lakini pia kuna Rich Mitindo yuko hapa.
I'm your host Calypso, lakini nikujuze tu tayari mgeni wetu rasmi ama FOA mwenyewe kashaingia humu ndani. Na first of all, nikujuze, we do have a lot coming your way. Nikukumbushe tu, we have the one and only amazing DJ kutoka Wasafi, DJ Vasni ambaye anakuwa anakubless kwenye decks, lakini vile vile kama ulikuwa unafuatilia mitandao ya kijamii, rangi ya orange imekuwa ikitawala throughout the week. Hashtag ya FOA ikawa inaendelea throughout the week. Wengi tulikuwa tunajiuliza pengine what is this E4 maana yake nini, na kila mtu alikuwa na jibu lake, lakini it means first of all. So ukiambiwa first of all, you better listen. DJ Vasni, wherever you are, come bless us on the decks. Alafu.
We'll be coming back for so much more. Kumbuka, you are very special kufika hapa siku ya leo. I see a lot of good people. I see RJ, the DJ representing, official DJ wa Diamond Platnumz, lakini vile vile namuona Carlito, Samaki Samaki, pia tunamuona Meneja Salam, SK pia in the building. So wherever you are, karibu sana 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 kwenye usiku huu wa kihistoria. And just know that you are very special. DJ Vaseline on the 1 and 2, take it away.
Hapa. Inabidi kwanza watu washuhudie kwanza kinachoendelea, au sio bana eh? Bana, bado tunazidi kusonga mbele, au sio bana eh? Diamond anazidi kusalimia katika meza tofauti tofauti ambazo wamekaa watu ambao wamefika usiku wa leo kumsupport. Ameshapita kila meza na anamalizia meza ambazo bado hajapita. Kwenye meza hii hapa anaonekana Zembwela yuko pale, lakini pia kuna mtu anaitwa Beka wa Mipango.
Wewe ache. Muda haipoi. Haipoi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.